Ya cheki, najua pesa ndio kila kitu. Pesa ndio kila kitu, lakini pia isifike mahali ukakuwa una worship ganji mpaka unafanya vitu ukidhani ati utakuja kusaidika, kumbe unaenda kunyuria. Sawa. Kuna mamjamaa fulani au majamaa ni majamaa wawili, ni makarao, sawa. Alafu hao makarao walikuwaga wako live, sawa. Wakiwa live ni mabest kuruka, yani ni mabest friends, alafu ni mapartners pale mboka, unaniget design au waga tu wanashindaga tu pamoja. So wakiwa live waliamua gani aje, si tuende trip yani. Alafu ni majamaa pia wanapenda hunting, sawa. So walichukua mandenga zao wakaamua twende kwa fore fulani, juu hobby yao ni hunting, wakaenda kuhunt. So kwa hiyo harakati wanatembea wanatembea wanatembea, wanaenda wakihunt, wakakuja wakapatana na nini, na kiatu fulani. Hiyo kiatu ni boot, alafu hiyo boot ni ya dem, ni ya ngede, sawa. So venye walipatana na hiyo nini, na hiyo boot, wakaichekicheki wakaona hii boot si kiatu peke yake, ni kiatu iko na mguu ndani, alafu mfupa ime stick out hivi nje. Design hiyo ni mguu ya mtu, sawa. Ikakuwa situfanye hivi juu si ni mabeast na sisi kama mabeast tunajua tufai kuwa tuna tamper na crime scene. Wacha tufanye aje, tupige tenje mabeast makarao watokee, makarao wenye wako duty, ikakuwa ni sawa. Kwa ile harakati wakirudi wanatafuta service juu mahali walikuwa ni mahali network ilikuwa haishiki fiti. So wakienda ati mahali wanatafuta network, wanaenda kutafuta network, au sikijo walikuja wakapatana tena na body. Sasa kumbe hii body wamepatana nayo ni body ya ule mwenye ile mguu. Unanipata design, walipatana na body, alafu huu madam alikuwa amefungua macho na kitambaa, alafu amefungua mikono na pingu. Unanipata? Ikabidi sasa wamepata network, kupata network wakanini, wakapiga tenje, kupiga tenje ikakuwa mabest wakakam, mabest kukam kupiga ma investigation zao. Au sikijo walipataga huo dem alikuwa amepigwa cable, alafu amekuja ameshutiwa, alafu ameshutiwa akiwa ndethe. After ameshutiwa, mjamaa alimshoot, alikuja akamvalisha nguo, kwa sababu walipata ameshutiwa, lakini zile nguo amevaa hazina shimo ya bullet. Unanipata? Design alikangwa, alafu ndio akavalishwa nguo. Ausikii jo akapiga investigation, akapiga investigation mazee jo, wakiperuse peruse hiyo area. Ausikii jo walipatana na body zingine ngapi? Kumbe kuna mjamaa amekuwaga kazi yake ni kupiga madem cable, anachukua mangiede, anaenda anawapiga cable, alafu anaenda anawanyuria. Na unajua anawanyuria design gani? Sasa wacha tu reverse kidogo, turudi kwa, nataka kuanza kuwapigia story fulani ya huo mjamaa fulani anajiita Roba. Sawa? So Roba alikuwa ni mjamaa mshy sana akiwa high school, na kitu ya kwanza ilikuwa inafanya akuwe shy ni ati alikuwaga anastammer, sawa? Alikuwaga anastammerga sana, alikuwa ni kigugumizi. Kitu ya pili yenye ilikuwa inafanyaga ati yeye ni mshy sana, alikuwaga ni mjamaa jo adole venye alifikaga adole, mapimple zilimsumbuaga sana, alafu hizo mapimple zilikujaga zikamwacha na permanent scars kwa uso. Unapata design? Alikuwaga tu ni mjamaa sio ati yako fiti sana uso, unaona? Alafu pia anapiga anastammer, so ilikuwaga hard sana yeye kucommunicate na madem, unaona? Design alikuwaga ni mjamaa mshy sana. So huyu mjamaa budake alikuwaga anafanya kazi kwa bakery. So kijana akiwa ndio amefikisha 18 years, 19 years hapo, akakuwaga sasa ameanza kupiga mboka kwa ile bakery yao. Akapiga mboka kwa bakery yao, akapiga mboka kwa bakery yao, ikafika mahali yeye akaamua kuhama, akaanza kuishi kivyake. Hivyo venye alianza kuishi kivyake, alihama place mbali sana na mahali amelelewa. Unanipata? Akaenda akaanza kuishi area fulani na akakuwa amemarry, sawa? So kuna time tu ilifika, yani akakuwa amepata mtu na amemarry. Sasa mahali alienda kuishi, alienda akafunguaga bakery.
Sawa, kwenda kufungua bakery, akakuaga hiyo bakery yake inakuaga inajulikanaga sana design. Hiyo town najua ilikuwaga si town big, alikuwaga ni mjamaa mrespectable sana. Sawa, alikuwaga ni mjamaa yani anapiga tu mboka yake safi, anakuwa respected, ni mtu hadi anashindaga amepiga masuti na mnasemaga watu wa suti ni mangori. Alikuwa anapendaga kupiga suti sana. So kitu kama 2 years after amehamia huko, ausikijua from nowhere mambo wako wakakuaga hawa wanapotea. Unanipata design? Madem either dem ni stripper ama ni poko, unasikia dem amepotea, dem amedisappear, dem amedisappear. Maze jo ikakuaga makarao wanashindagua, ni nini jo mangiede wanadisappear hiyo design. Unakumbuka nikiwaambia kuna makarao fulani wawili walipatanaga na body ya dem fulani, alafu baadaye ikakuja kujulikana tena kuna body zingine kaa mbili. Ausikijo au mademu watatu wenye walipatikana wamenyuria, mmoja alikuwa ni stripper, alafu wawili walikuwa ni mapoko. Sawa, unasikia after investigation zimeanza, si mwili zimepatikana tatu. Ausikijo by the time hiyo investigation inakuja kuisha, mapoko na mastripa wenye walikuwa wamenyuria ilikuwa ni zaidi ya madem 36. Unanipata? Sasa jamaa siku moja dem fulani anajiita Cindy. Cindy anakuwaga ni dem ako 17 years old na ako na chali, lakini Cindy anapiga job ya ustripa. Sawa. So siku moja akitoka mboka, ametoka kustrip. Sawa. Ametoka mboka yake alikuwa amestrip mchana. Unajua majuu ma club za mastripa ukuwaga mchana na usiku. So amekuwaga day shift, sasa ndio anataka kuingia mtaa. Kuingia mtaa ilikuwa kitu saa 2, saa 3, saa 4 hapo. Sawa. Unasikia Cindy anaenda kuingia mtaa, au sikijo Roba alitokea na dinga. Roba akatokea. Roba kutokea akamwambia ni aje madam? Ikakuwa poa, niambie. Ikakuwa mazejo, mimi na seek services. Ikakuwa services gani? Mimi nataka nikupige ngiri mbao, hiyo ni $200. Sawa, nataka nikupige $200, hiyo ni equivalent na kitu kama 25,000 ya huku. Alafu ukuje unipige blowjob. Ikakuwa madam akaona na hiyo si ni deal fiti sana. Ausikijo madam akaingia box, akamwambia ni sawa, si twende. Ikakuwa ni sawa, ingia ndani ya gari. Wewe unasikia hivyo tu venye dem aliingia tu hivyo ndani ya dinga, hivyo ndivyo alionyeshwa ndenga. Akaambiwa ni aje, ukipiga nduru na kukanga na ukijaribu kukaa ni kama unataka kuita watu, ausikijo mimi nakunyuria. Ausikijo ikakuwa dem ametulia. Huo mjamaa alienda na yeye mpaka kwake. Kumbe Roba alisha divorce na mama wa kwake, anaishi solo. Sasa Roba aliingia na ule ngiede kwake. Sawa, kuingia na yeye ausikijo aliingia, si walikuwa wameagree ni blowjob. Ausikijo huo mjamaa alipiga huo dem cable, eh? Alimpigaga cable, akampiga cable, akampiga cable. Alafu after amemaliza, ausikijo sasa anampigia cable wapi? Kwa basement. Sawa, anampigia cable kwa basement, alafu akamfunga na chain, eh? Akamfunga na chain, alafu hiyo chain ikafungililiwa kwa ceiling. Sawa, sasa dem amekaa hivi. Ausikii mjamaa after amemfunga, unajua aliduaje? Alienda kwanza akarelax. Kuenda kurelax after kitu kaa 1 hour ama 30 minutes akarudi. Ule dem akiwa tu amefungua hivi, na kuambia alimpiga cable tena, akampiga cable, alafu akarudi, si amemwacha bado amehang hivi. Ausikijua akarudi akanini, akamwacha hapo kwa nini, akamwacha tu amemfunga hivyo, alafu akatulia kwa couch. Kulikuwa na couch hapo, akatulia kwa couch na akadoze. Sasa kudoze, aliamka ngware ngware ya kitu kama 5. Kuamka 5 akamwambia ni aje, nataka tuende na wewe kwa cabin yangu iko mahali fulani. Cabin ni hizi, cabin si cabin ya gari, yani design ni hao imetengenezwa kwa katikati ya msitu. Sawa, ikakuwa ni sawa.
Si akamfungua kutoka kwa chain, lakini bado amemfunga na kamba. Sawa? Venye alimfunga na kamba, amemfunga na pingu. So kumfunga na pingu akaenda akamweka kwa dinga yake nyuma, alafu mjamaa akakaa mbele akaanza kudrive. Unasikia wakadrive wakaenda mpaka kwa airport. Kumbe huyu mjamaa bado ako hadi na ndege. So alikuwaga aim yake anataka ile place yenye anataka waende ni island. Unaniget? Ni island, na the only way kuenda kwa hiyo island ni through boat ama ndege. So alienda kwa ile airport akachukua alikuwa achukue ndege yake waende na yeye. So kwa ile harakati ndio anataka kuenda kwa ndege, pale kwa cockpit ya ndege akakuwa kuna vitu anaload ndani ya ndege. Sawa? Akiload, so unajua anaload ameangalia ndege ndani. So ni kuload, anaload akiangaliaga kule mbele. So dinga iko nyuma, alafu Cindy ako ndani ya hiyo dinga nyuma. Sawa? Alafu mlango za nyuma zimefungua zote. Mlango ya mbele huyu mjamaa aliacha haja lock, aliacha tu amefungua na amefunga ile design hajapiga lock. Cindy akaonaga ule mjamaa si ni kuload anaload, amenidhulumu the whole night already. Huyu mjamaa naona kabisa anaenda kuninyuria. Kwa sababu ya nini? Nishamuona mahali anaishi, ashanidhulumu hivyo vyote amenidhulumu, na akiniachilia anajua lazima nitaenda karao. Unajua dem aliduaje? Alitoa viatu. Sawa, alikuwa amevaa sneakers. Akatoa viatu, zilikuwa sneakers za blue. Akatoa viatu, eh? Alafu akaruka pale pande ya dere, alafu akafungua mlango na akatoka teke. Kwa ile harakati anatoka teke, ausikii jo Roba akasikia kuna mjamaa anatoka teke, akaangalia nyuma. Kuangalia nyuma akaona we, mare imeenda. Mare imeenda, akaanza kufuata huo ngede mbio. Akamfuata teke, akamfuata teke. Ausikii jo huo ngede aliangalia hivi akaona mazejo hapa nisipojikakamua. Dem alitoka teke mpaka kwa rodi. Kufika kwa rodi juu akapatana na mjamaa anaendesha nini, anaendesha lori. Huyu mjamaa anaendesha lori kucheki huo dem, alikuwa anaona huo dem yenyewe, huo ni dem amedhulumika. Juu huo dem hata hakuwa amevaa nini, hakuwa amevaa nguo chini, ilikuwa ni juu peke yake. Alafu nywele yake venye ilikuwa inakaa, yenyewe alikuwa anakaa ametumika. Alafu bado amefungwa mikono. Ausikii jo dere alipiga breki. Dere kupiga breki. Dem akamwambia tafadhali nisaidie. Dem akaingia ndani ya dinga. Dem kuingia ndani ya dinga akamwambia mazejo tuende, tuende, usisimame, tuende. Ausikii jo dere akaanza kusonga. Dere anasonga hivi na yeye Roba ndio anafika kwa rodi akaona dinga imeenda, imeenda. Hiyo lori ilienda imeenda. Unasikia dem akaenda, so chali anaenda akimuuliza nini na happen, nini na happen, akamwambia niweke kwa the next motel yenye unaona. Unasikia dere alifika hivi kwa motel, hata hajasimamisha dinga kabisa. Ngede alidanduka ka donda, alidanduka kwa lori ka donda. Na kuambia alidanduka kama ameingia kwa motel mbio, eh? Akaingia na akaambia ule madam mwenye alikuwa pale kwa reception, akamwambia ni aje, hebu piga hii namba. Akapiga namba ikakuwa huo ni chali yangu, hebu niongee na yeye. Ndio chali akamwambia ni aje tupatane kwa motel fulani. Ndio Ngede akaenda saa kwa hiyo motel fulani. Ule mdere venye aliona ni nini imehappen, aliona yani mpaka huo dem venye amedanduka. Akaona acha nipige tenje kwa makarao, akapiga 911. Ikakuwa ni aje? Ausikijua kuna ngede mimi nimepea lift na huo dem anakaa ni kama hayuko fiti, nimemuacha kwa lojo fulani inaitwa hivi na hivi. Makarao akatokea kwa hiyo lojo. Kutokea kwa hiyo lojo akaambiwa na ule dem ako kwa reception. Enyewe huo dem alikuwa anakaa kwa mbaya na wameagree wapatane na chali yake wapi? Kwa motel fulani. Ikakuwa sawa. Makarao akaenda kwa hiyo motel. Kuenda walipata Joe Cindy ako peke yake kwa room fulani, anatetemeka mpaka ameshindwa, bado amefungwa mikono, bado amefungwa mikono, anatetemeka mbaya. Unasikia eh? Aliambia makarao kila kitu. Makarao sikia hawakuwa wanaamini. Akawaambia ni aje, huo mjamaa nikitoka pale kwa dinga yake niliacha viatu zangu pale, na niliacha viatu kwa sababu nilijua most probably ule mjamaa juu anakaa ni mtu mrespectable sana, ataruka hiyo ngori na atasema ati sikuwahi kuwa na yeye.
Ausikine ikakuwa ni hivyo, walienda wakapata viatu za huo ngede, ikakuwa enyewe ni huyu mjamaa. Kumbe Roba amekuwaga anachukuaga mamboak, anaenda analipa anaambia mamboak atawalipa, alafu akiwachukua anaenda anawapiga cable ile cha nguvu, anawapiga cable, alafu akishamaliza anawapeleka kwa ile fore, ile fore yenye ilikuwa lazima aende na ndege ama aende na boat. Akishawafikisha huko anawaachilia, alafu anachukua ndenga na mavisu, anakaa sasa kaa ninja, anaanza kuwa hunt kama animals. Na kuambia alikuwa anawa hunt, eh? Anawa hunt na anawanyuria. Alafu venye warrant of nini, search warrant ilitokea, ndege yake ikaangali ika nini, ikapigwa raid, eh? Gari yake ikapigwa raid na mtaa zake zote mbili mtaa yake ikapigwa raid. Unajua kwa ndege kulipatikana nini? Nyuma ya kiti ya dereva kulikuwa na map. Huo mjamaa alikuwa na map. Hiyo map ilikuwa na X. Alikuwa amemark place 36. Alikuwa amemark ma X. Masanse wakifuata hiyo map, wakifuata hizo X. Kila X ilikuwa na ngiede amenyuria. Kila X ilikuwa na ngiede amenyuria. Yaani huo mjamaa alinyuria madem 36 na MO ilikuwa ni moja. Anawapiga cable, alafu anawapeleka kwa fore, anawanyuria, anawahunt, alafu anawanyuria. Hiyo si noma.